Hili hapa bungeni, azimio muhimu kwa taifa letu na kwa bunge letu. Azimio la bunge la kumpongeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi Zilizo Kusini mwa Afrika, Southern African Development Community, SADC. Mheshimiwa Spika, waasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Abedi Amani Karume walitamani kuona kuwa bara lote la Afrika linakuwa uhuru kutoka kwa wakoloni. Ni kutokana na matamanio hayo, tangu nchi yetu ijipatie uhuru wake mwaka 1961 na baadaye kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1964, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Abedi Amani Karume walikuwa mstari wa mbele kuendeleza harakati za ukombozi ili kuhakikisha kwa nchi zote za kusini mwa Afrika zinakuwa huru. Aidha, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisisitiza kwa kusema kuwa uhuru wa Tanzania hauna maana kama nchi nyingine za Afrika haziko huru. Mheshimiwa Spika, ni kutokana na dhamira hiyo iliyochagizwa na uzalendo wa Pan-Africanism, muasisi wa taifa letu alikubali makao makuu ya nchi zilizo mstari wa mbele katika ukombozi kusini mwa Afrika yawe nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Aidha, alikubali katibu mkuu wa harakati za ukombozi atoke Tanzania ambaye alikuwa ni marehemu Brigedia Hashim Mbita. Mheshimiwa Spika, dhamira hiyo ilipelekea Tanzania kuwa na makambi ya wapigania uhuru kutoka nchi mbalimbali za kusini mwa Afrika zilizokuwa chini ya makucha ya ukoloni. Mheshimiwa Spika, kuanzisha kwa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi Zilizo Kusini mwa Afrika, Southern African Development Community SADC, mwaka 1980 ni kutokana na mchango mkubwa uliotolewa na nchi yetu ya Tanzania. Baada ya kuanzishwa kwake, viongozi wa nchi hizi wamekuwa wakifanya mikutano yao kwa mwaka hadi mwaka. Mwaka huu 2019 mkutano huu ulifanyika jijini Dar es Salaam, Tanzania. Kauli mbiu ya mkutano huu ilikuwa ni mazingira wezeshi ya biashara na viwanda kwa maendeleo endelevu. Mheshimiwa Spika, kutokana na uongozi mahiri wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, mkutano huu umekuwa na manufaa na mafanikio makubwa sana. Hii ni kwa sababu Mheshimiwa Rais alipanga maswali mbalimbali yenye manufaa kwa nchi za SADC na nchi yetu kama ifuatavyo. Aliagiza maonesho ya wasanii hususan wauzaji wa vinyago wakaonyeshe na kuuza bidhaa zao pembezoni mwa barabara zote zilizo karibu na ukumbi wa mkutano. Alimpangia Mheshimiwa Rais wa Afrika Kusini Mheshimiwa Cyril Ramaphosa kutembelea iliyokuwa kambi ya pigania uhuru wa Afrika Kusini ya Mazimbu mkoani Morogoro. Baada ya kutembea kambi hiyo, Mheshimiwa Cyril Ramaphosa aliahidi kujenga kituo cha utalii katika eneo hilo na kuifanya lugha ya Kiswahili kutumika katika nchi yake. Alishauri kuwa kuwe na maonesho ya bidhaa zinazozalishwa na viwanda kutoka nchi za SADC. Maonesho haya yamewezesha sekta binafsi nchini kupata fursa mbalimbali nje ya nchi. Alinadi vivutio vya utalii vilivyopo nchini na hivyo kupanua wigo wa utalii nchini. Alihimiza nchi za SADC kutumia vizuri rasilimali zake, kwani ndiyo urithi wa pekee kwa wananchi wa nchi za SADC, na kukemea ufisadi katika Afrika hususan ukanda huu wa SADC. Alihimiza kupunguza vikwazo vya biashara na urasimu usio wa lazima katika uwekezaji na ufanyaji wa biashara kwenye eneo la nchi za SADC. Alisisitiza nchi za SADC kuimarisha viwanda vyake ili kuweza kuzalisha bidhaa ambazo wanachama watashirikiana katika kununua na kuuza ndani ya nchi za SADC badala ya kuagiza nchi za nje. Mheshimiwa Spika, kutokana na uongozi wake wa kizalendo, wananchi wengi katika mataifa mengi ya Afrika wanapenda kuwa viongozi wa aina ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mwanzoni, mwanazuoni mmoja kutoka nchini Kenya, Profesa Patrice Lumumba, katika moja ya mihadhara yake ya kimataifa alitamani kitu kinachoitwa Magufulification of Africa, akimaanisha kuwa bara la Afrika liongoze kwa namna Magufuli anavyoongoza Tanzania. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya ya utangulizi, sasa naomba kuwasilisha azimio la Bunge la kumpongeza Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuchaguliwa kwa mwenyekiti wa nchi za SADC. Azimio hili linatolewa chini ya kanuni ya 54 ya kanuni za Bunge toleo ya Januari 2016 kama ifuatavyo. Kwa kuwa tangu aingie madarakani mataifa mengi yamekuwa yakipendezwa na uongozi wake. Kwa kuwa viongozi wa nchi za SADC wanatambua na kuthamini uongozi bora wa Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Joseph Magufuli. Kwa kuwa kutokana na kutathminiwa na kuaminiwa na viongozi wote wa nchi za SADC, kwa umoja wao waliamua kumpa wenyekiti Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo basi, bunge hili katika mkutano wake wa 16 kikao cha kwanza tarehe 6 Septemba 2019 linaazimia kwa kauli moja kama ifuatavyo: kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuchaguliwa kwake kwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi Zilizo Kusini mwa Afrika SADC. Kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuwashawishi marais wote wa nchi 16 za nchi za SADC kukubali Kiswahili kiwe lugha rasmi itatumika katika shughuli mbalimbali za jumuiya hiyo. Kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kusimamia maandalizi mazuri yaliyofanikisha ufanisi mkubwa katika uendeshaji wa mkutano huo. Maandalizi hayo yalihusisha usafiri wa ndani, malazi na usalama kwa wageni wote, hususan marais wa nchi za SADC. Kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kusimamia uratibu na kuendesha vyema vikao vyote katika mkutano wa marais wa nchi za SADC. Kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuwezesha na kuratibu utiaji saini wa itifaki zenye maslahi wa nchi za SADC. Kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Rais kwa kutoa wito kwa nchi wanachama kuimarisha viwanda vyao ili kuweza kuzalisha bidhaa ambazo watashirikiana kwa kununua na kuuza ndani ya nchi za SADC badala ya kuagizia kutoka nje. Kuitaka serikali kuweka mazingira wezeshi ili Watanzania wengi waweze kutumia fursa zinazoweza kupatikana kutoka nchi za SADC. Kuitaka serikali kuanzisha kitengo maalum kilichokuwa kinatoa taarifa za mara kwa mara kuhusu fursa zinazopatikana katika nchi za SADC. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja imetolewa na imeungwa mkono kwa kiasi kikubwa sana. Sasa waheshimiwa, nawaita wachangiaji na tutachangia kwa dakika zisizozidi 5. Mchangiaji wetu wa kwanza atakuwa Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha na atafuatiwa na Mheshimiwa Amina Makilagi, dakika 5.
Zinajipendekeza kwa mabeberu, ndio Mwalimu akaanzisha nchi za mstari wa mbele. Mheshimiwa Spika, bahati mbaya nchi za mstari wa mbele zipo nchi ambazo zilikuwa zinaitegemea Afrika Kusini kiuchumi. Kwa hiyo Mwalimu akaona afai aache nchi za mstari wa mbele, ndio ikaanzishwa Southern Africa Development Coordination Conference ili hizi nchi za kusini mwa Afrika zianze kujitegemea kiuchumi, ziachane na Afrika Kusini. Na baada ya kuanzisha hii Southern Africa Development Coordination Conference, nchi za Ulaya na Marekani zikaanza kuitambua kundi hili, likaanza kumpa pressure Afrika Kusini aachane na ubaguzi. Ndio ikaanza Southern Africa Development Community, yote hii ikiongozwa na Mwalimu Nyerere. Mheshimiwa Spika, vijana wa sasa wakitaka kuelewa kwamba Mwalimu Nyerere alikuwa champion wa uhuru katika Afrika, wasome kitabu chake cha Crusade for Liberation. Utaona Mwalimu alivyojitoa ili Afrika yote ipate uhuru. Mheshimiwa Spika, Kuwepo kwa Southern Africa Development Community ndio kumeleta ukombozi Zimbabwe, kumeleta ukombozi Afrika Kusini. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Marais hawa waliokuja kwenye mkutano wa juzi, Rais Cyril Ramaphosa na Rais Mnangagwa, walau wanatambua umuhimu wa Tanzania kwa kuleta ukombozi Kusini mwa Afrika. Mheshimiwa Spika, bado kwenye mkutano huo Tanzania ikiongozwa na rais wetu pamoja na waziri wa mambo ya nchi za nje inaendeleza mapambano ya kuikomboa Zimbabwe ili vikwazo viondolewe na Zimbabwe. Bado Tanzania iko. Mheshimiwa Spika, azimio hili ni zuri sana, linatukumbusha champion wa Tanzania katika kuikomboa Afrika. Yote haya ni mazuri, naomba naunga sana mkono. Nasema Mheshimiwa Spika, gose aga maswanu muno muno mwinze yetu mwaha ya Lumbwe sandenyi.
Asante sana Victor Mwaha ya Lumbwe Sandenyi. Nilikutaja Mheshimiwa Alisale na atafuatiwa na Mheshimiwa Peter Serukamba.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nataka kwanza kusema kwamba si tatizo kuona fahari kwamba rais wako anakuwa mwenyekiti wa jumuiya kubwa katika kanda au katika popote pale, lakini hiyo sio issue kwa sababu ni rotational. Vovote vile angekuwa mwingine yoyote angeweza kuwa mwenyekiti kesho, kesho kutwa. Kwa hivyo nachotaka kusema, we should not politicize the issue. Twende sober mind, tutizame nini, nini tumshauri rais wetu katika hicho kipindi anakuwa mwenyekiti, tutafanya nini kama Tanzania, na muhimu tufanye ili legacy yake iwe na maana zaidi, na sio kumpongeza wakati baadaye hatufanyi kitu cha maana, ili legacy yake ikumbukwe zaidi ya kuwa mwenyekiti. Kwa mfano, sisi ni memba wa SADC, lakini katika mkutano ambao ni wa mwisho kabla rais kuwa mwenyekiti, serikali yetu imeshindwa kupeleka wabunge kwenye mkutano wa SADC uliokuwa Mozambiki. Lakini sisi tukiwa wabunge wa SADC tumeshindwa kwa mikutano mitatu kuhudhuria katika mkutano wa SADC. Picha hii haiwezi kuwa nzuri. Sisi tuna mkutano hapa kwetu, lakini kuna utamaduni wa SADC wa kukaribisha NGOs. Tumeambiwa kwamba wana NGO wengi walikuwa harassed walipokuwa Dar es Salaam, wakasachiwa, wakapakuliwa, wakafanywa kila kitu. Sisi kama SADC tuna itifaki ya kufanya election observations, lakini katika mikutano observation kibao, ni chaguzi kibao hatuendi. Tunaacha legacy gani kama taifa? Kuna model laws zinapitishwa na SADC ambazo zinataka nchi zifanane kama kadri inavyowezekana. Kama nchi hatufanyi vizuri katika hilo. Sasa hivi SADC inajenga kwa bunge kamili baadaye. Tungeomba rais wetu asaidie watakaokuja baadaye katika bunge jingine walikute bunge la SADC limekaa sawa sawa, roli yake iwe nzuri hiyo. Cha pili, nakuja kwenye uwekezaji. SADC ina watu karibu 370, wengine wanasema 350 jumla yake. Wana GDP ya 6.07 million kwa pamoja. Lakini pia SADC inasemekana kwamba ina perform low by 25% ya uwezo wake, kwa maana bado biashara miongoni mwetu iko ndogo sana. Tanzania kwa mfano tunafanya vizuri na South Africa pengine na Democratic Republic of Congo, lakini sisi kama taifa hatufanyi vizuri na nchi nyingine. Tumamshauri rais yetu katika hili tulifanyie vizuri. Lakini pia kama zone hii kuna tatizo kubwa la xenophobia South Africa. Hii inafanya kusiwe na uzuri wa nchi nyingine kushiriki baina yao pamoja. Tungemshauri rais wetu hili alisimamie vizuri ili xenophobia na kufungua mipaka kuwe kuzuri kwa mataifa yetu. Kwa hivyo pamoja na kusema kwamba tumefurahi kwamba rais wetu amekuwa mwenyekiti wa SADC ni mwaka mmoja tu, lakini muhimu legacy gani atawacha ili tuje tufurahi kama Tanzania ametufanyia chema kwa ajili ya nchi yetu. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Peter Serukamba utafuatiwa na Mheshimiwa Agnes Marwa.
Mheshimiwa Spika, na mimi nashukuru kwa kunipa nafasi niweze kuunga mkono azimio lililoletwa leo asubuhi. Kwanza na mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, kwanza kwa kukubali mkutano kufanyika Tanzania.